Simon, vipi mbona tunashtuana, kuna nini huko?
Kule.
Kule nini? Simon, hebu shusha presha bana. Tuliza akili, niambie kuna nini huko?
Huwezi amini, Catherine sio mtu wa kawaida.
Una maana gani kusema sio wa kawaida? Unajua sijakuelewa.
Wakati napokea ule mzigo wetu ule, ghafla akatokea na akatuonya tusirudie tena haya mambo.
Simon, hivi una akili sawasawa? Au hizo wida umezidisha leo nini? Eh? Maki sikuelewi.
Oh, James, nachokwambia namaanisha kabisa.
Simon, hivi unafikiri kwa ngonjera zako hizi unazonipigia hapa kwamba naweza nikakuelewa? Bado sana. Kwani Catherine yule ana nini mpaka atuzuie sisi kuvuta wida zetu? Eh? Sasa nakwambia hivi, wida nitavuta na ndo naenda sasa hivi kuvuta. Alafu nione atanifanya nini huyu bwana mdogo. Hiki kichwa hiki nimeaga wewe, mimi huyu bwana mdogo hawezi kunichanganya. Shauri yako, endelea na kurubaruba hapo. Pigwa mkwara kidogo tu nachanganyikiwa. Vyako mwanangu, mimi ngoja nikapiga vyako.
Wakumbuka wahenga walisema mdharau mwiba mguu kuota tende. Uendelea na ngojea zako, kitakukuta jambo.
We babu wewe, maneno hayo kwenye kanga. Mwanangu, napigwa mkwara kidogo tu umeshachanganyikiwa. Acha tukapige vitu vyetu, steam nini au sio? Utaendelea kushangaa hivyo hivyo.
Hapana, inawezekanaje kabisa igeuke kuwa pipi? Inanichanganya kabisa hii. Hapa ni kwenda kwa bwana Niko na kumwambia hii kazi mimi hapana tena. Bora niende tu nimwambie tu hapana hii kazi. Ama loisi loisi mengine nitayapata tu hata sehemu nyingine. Ngoja kwanza nioge niende nikamtafute kwa kweli. Bwana Niko, kuanzia leo mimi biashara hiyo hapana. Bora niende nikabebe makago au nikalime mamipunga. Hii biashara mimi siitaki kabisa.
Kiru. Hivi chali yangu Alexi, unakielewa unachokizungumza aisee, ndugu yangu baba?
Kwamba unielewi au? Niko ama loizi loizi naweza nikayapata hata kwenye mamipunga au kwenye maviazi. Mimi hiyo biashara hamna kabisa.
Alo baba. Kwa mkwala uliopigwa na bwana mdogo ndo unakuondolea malengo yako baba. Aisee Mr. Alexi. Hivi unaelewa tumewekeza pesa nyingi dinki? Unajua sikuelewi. Alafu akili yangu ndo unailusha kabisa. Ola.
Hata kama bwana Niko, nilichokiona kule mimi ndo nakijua. Sitaki kupoteza macho yangu, nahitaji kuona vitu vingi sana. Hii bwana Niko, katika vitu ambavyo sitaki kupoteza ni macho yangu mimi. Unataka nisimwangalie cheupe wangu tatu? Hicho kitu hakiwezekani kabisa.
Hebu acha uoga bana. Mr. Alexi, unajua mimi nakukubali sana. Yesu Yesu na Maria baba.
Hapana, sio mimi, ni huyu hapa.
Kwa wewe ndo mbishi. Hichi ndo kinachokustahili, mtu mbishi kama wewe. Utaitumikia adhabu hii mpaka utakapoelewa somo.
Niko, unaona yale maubishi yako?
Yaani kuvuta kidogo tu ndo iwe shida.
Wakati ni dawa kabisa hii. Alafu inachangamsha kichwa. Sijui Simon anakwama wapi. Catherine.
Hapo vipi? Akili imekaa sawa eh?
Kelele. Kelele, alokuambia usisikilize nani?
Babe, umekuaje? Nini kimekukuta? Eti Shem, kakutwa na nini?
Muulize mwenyewe, yeye ndo anayejua.
Sasa atanielezaje wakati yuko katika hali hii?
Yaani Shem, nakwambia tumetokewa na mtoto wa ajabu. Ametuambia tuachane na masuala ya kuvuta na kuuza bangi.
Mtoto wa ajabu.
Usiombe akutokee huyo mtoto, ana balaa lake. Sisi wenyewe kidogo hadi tujinyee.
Baby, nilikuwa nakukataza hizi habari za kuvuta na kuuza bangi, lakini hukunielewa. Unaona sasa kilichokukuta.
Usijali shemeji, amesema somo litakapomuingia atamuondolea hiyo adhabu.
Mbona mabegi sasa hivi?
Ndugu yangu, naomba nirudi nyumbani.
We James, mbona ghafla sana hivi? Kuna mtu amekufukuza hapa kweli?
Hapana, sijafukuzwa na mtu. Sema nimepata simu ya ghafla.
Lakini si utarudi tena?
Nitafikiria fikiria,
Sio ufikirie fikirie, urudi kabisa yani. Si unaona tu bosi wetu hatuna noma kabisa, ni kula na kulala eh? Eh.
nitaangalia. Pizo, ngoja niwahi basi zisiniache. Tutawasiliana kwenye simu.
Eh. Sawa. Wewe salimie huko. Lakini bana hapa mbona ghafla ghafla hivi hadi hapa tukio humu ndani wakanichanga kula hapa kweli. Wiza magizi. Masema kilika chanje izima kada. Yaani unaweza ukapokea kamgeni kakaja ukakapenda, yani mkafurahia, kumbe sasa humu ndani kamefanya vitu asija kawa ameniharibia nikakosa ugali wa kula nyumbani. Jamani, kwa nimeshajipatia neema hapa na kula na rara safi, mshahara wa kutosha, kila siku ni kuongezewa tu vitumbo. Wewe nitakagua.
Pizo.
Vipi?
Safi. Huyu ndugu yako nani huyu nani James yuko wapi? Mbona haonekani?
Ametoka, ameenda nyumbani kwake,
Na mbona hajatoaga kama anaondoka?
alipata kasimu ka dharura, kabidi aondoke.
Basi sawa.
Sawa.
Majukumu mema.
Kitu bosi bosi twetu sana. Sasa nataka wani. Yani kwa kweli.
Simon, afu mbona kama sikuelewelewi? Uko sawa kweli?
Ya, nipo sawa. Simon, Unajua sisi ni marafiki zako na tunakufahamu vizuri sana. Hem, kuwa mwazi, una changamoto gani?
Hamna kitu.
Basi sawa. Catherine. Oh, kesho itabidi twende out na shangazi yako. Au unasemaje?
Baba ndogo, hata hivyo mimi sikubembea.
Simon.
No.
Vipi, tutaenda eh?
Kwa nini tusiende? Tutaenda.
Haya mambo sasa.
Alafu bwana mdogo nimefurahi sana ni unajua alikuwa na muda huyu.
Wana muda.
Sana. Mara ya mwisho nakumbuka tumeenda naye na shangazi yake kule, tumeenda kuchukua nguo. Kule hatukupita kweli kabisa.
Basi sawa, natumai kesho tutaenjoy sana hivi.
Tabasamu sasa unanuna.
Na ula wako sio kuogelea.
Afadhali kijumbe umejileta. Nadhani utakuwa umekamilisha pesa yangu. Haya, ilete nizoee.
Unajua rafiki yangu, kilichonileta nimekuja tu kupa taarifa, hela yako haijakamilika. Usije ukadhani nimezichangisha labda ninazo. Kuna yule mama anayeuza vitumbua, yule mama ndo anatuchelewesha siku zote. Nadhani unalifahamu hilo. Siku zote yule mama ndiye anayetufilisha kwenye kikundi chetu.
Pili, huyo mama amekuwa nani? Maana kila siku yeye ndo anatufelisha. Alafu nyewe vijumbe ndo mnamkumbatia. Yaani leo nilikuwa na furaha nile kuku kwa mlija. Sasa ndo hivyo mshanifelisha. Pesa yangu lini sasa?
Hapana, sio kwamba tunamkingia kifua. Wakati mwingine inatubidi tuwe na roho ya kibinadamu, kwa sababu kulingana na matatizo aliyonayo.
Matatizo? Matatizo gani? Kama alijua na matatizo kwa nini aliingia kwenye mchezo? Mi ninachotaka ni pesa yangu. Pambana pesa yangu ije. Sitaki habari za matatizo yake.
Sawa, nimekuelewa. Mi nimekuletea taarifa, usione nimekaa kimya ukajua pesa yako ninayo.
Pambana nikusanyie pesa yangu. La sivyo mwaka huu viongozi wote tunabadilisha.
Sawa, nimekuelewa. Mi ngoja niondoke.
Wewe subiri nije nikufungulie. Una shida gani?
Ndugu yangu, mimi naomba msaada. Mimi hapa nina siku 3 sijala chochote. Ina maana hapo unavyoniona, kama una chochote, mimi hali yangu ni mbaya, naomba unisaidie niweze kula angalau nishibishe kaudumbo. Mimi dunia imenikutanisha.
Kwa hiyo manyumba yote huko hujayaona mpaka mje kuomba hapa. Hivi nyie mna shida gani?
Pizo, kuna nini hapo?
Bosi, huyu jamaa anaomba msaada ila ana siku 3 hajara. Yaani kwa kweli.
Hapana, usimpe. Ngoja kwanza.
Kwa nini nisimpe?
Huyu mtu sio mzuri.
Sio mtu mzuri. Catherine, una maana gani kusema hivyo?
Huyu mtu kajifanya mwenye shida. Huyu ni mwongo, sio mtu mzuri.
We mtoto, ni maneno gani hayo unazungumuza?
Jamani, mimi msimusikize huyo mtoto. Naomba msaidieni kweli, mimi na shida kweli. Hako kahela ulikotaka kunipa, nipe tu, bora tu niondoke tu hivyo hivyo. Nitashukuru na Mungu atawabariki.
Kaa katika umbile lako la kawaida.
We mtoto, ona huna huruma na mimi. Kwa nini lakini?
Nasema kaa katika umbile lako. Ah, unakataa? Ngoja niwadhihirishie.
Kasim, umewezaje? Alafu kwa nini unafanya hivyo wewe?
Nilitaka kuharibia mipango yenu na biashara zenu ili muwe kwenye maisha magumu. Sitaki kuona mkifanikiwa. Sitaki kuona mkiwa na furaha. Mkiwa na furaha mimi naumia sana. Roho inaniuma kinyama.
Sasa ukishafanya hivyo wewe unapata faida gani?
Yaani hapo sipati faida yoyote zaidi ya kuona mna maisha magumu. Hiyo ndio furaha yangu mimi.
Ama kweli dunia hada, ulimwengu shujaa kweli. Hivi unataka wengine tukose kaugali? Au na huruma akia mama?
Mafanikio ya watu sana kukera, basi usione maisha yako yote.
Sioni macho yangu. Macho yangu jamani, macho yangu. Macho yangu, macho yangu.
Nataka tumwage kaugali hapo leo.
Macho yangu wewe. Subiri, subiri kwanza wewe.
Toka huko.
Baby. Baby. Baby.
Baby. Ah, baby ni wewe unaongea au?
Hey, baby.
Baby ni wewe kweli? Baby umeongea tena?
Ya, wallahi mimi mwenyewe hata siamini. Au ile adhabu imeisha. Eh? Yaani nakwambia mama yangu, siwezi nikarudia tena kufanya ile kazi. Maana yule chali amenishikisha adabu, sielewi.
Kweli baby?
Yeah.
Sasa ile barabara haipo.
Ba mdogo, mimi sio mtu wa kawaida, na mimi natokea kwenye sayari nyingine.
Pizo. Pizo.
Na mbozi.
Huu mtoto unafahamu nani kamleta hapa?
Si ndio na mimi nashangaa ni nini hicho?
Sasa atakuwa ametoka wapi mtoto?
Jamani muangalie, kuna wengine wanazaa watoto wanawatupa, kuna wengine unakuta ni nani matatizo mbalimbali. Acha Mungu na akana. Ye.
Sasa mamake atakuwa wapi?
Yo, hapo nika ai. Sasa bosi tunafanyaje aka katoto?
Tumchukue? Tumchukue?
Nini?
Hebu ngoja. Ni kazima karapumua.
Nikasema sunakaona sasa si unaona. Ni kenyewe kabisa, si unaona ni kazuri. Eh?
Tereza. Njoo, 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 mamake atakuja tu.
Hmm?
Mamake atakuja tu.
Sawa.
Bosi, nikwambie.
Hey.
Akakatakuwa ka kwetu, hauwezi kupata mtoto kivipi.
Davis, nini hicho?
Bosi ni mtu kabisa, ni mtoto.
Huyu mtoto
Si unaona? Acha mama.
Mmemtoa wapi?
Mtoa wapi?
wakati natoka nimemkuta hapo nje.
Watora nye hapo.
Hapo nje geti?
Ndo maana yake.
Na mama yake hatujamuona. Sasa
Sasa tunafanyaje hapa?
nafikiri sisi tukae naye. Kama mama yake atakuwepo, atakuja tu kumchukua mwanae. Na kama hamna, itabidi sisi tulie tu. Unajua mtoto ni malaika.
Hizo itabidi uwe makini sana na nje ya geti hapa. Sababu mtoto bila mama.
Basi usilie, usilie mtoto mzuri eh?
Sawa sawa.
Usilie mtoto mzuri.
Kuwa makini.
Sawa?
Sawa, mimi nadhani tuende naye ndani, wewe utabaki tu hapa, haina shida.
Haya.
Sawa, leo tumpe maziwa eh?
Kapeleke mkape maziwa.
Asante sana na moyo mlionao, mkachukua na kunilea. Nolan na Simon nilikuwa siwachukii, lakini nilikuwa nachukizwa na zile tabia mlizokuwa mnafanya. Nawapenda sana.
Ama kweli utu ni kitu. Unayemwona leo hakufai, pengine huwezi jua kesho atakufaa kwa kipi au kwa kitu gani. Lakini pia usimwamini kila unayemuona, kwa sababu huwezi jua ana nia gani juu yako. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa makini.